Sisi kama wazazi tumekuachia baraka, tunakuombea neema, tunakuombea utajiri, uishi maisha mema na usikawahi kosa kwetu.
Amen.
Tukiwa na party ama kitu yeyote, tutakuwa tunakujulisha, na wewe pia kaa ukituongelesha kama wazazi.
Yeah, nitafanya.
Tumeachana kwa amani, tunakuombea mazuri. Mungu wa uzima akubariki.
Hello guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Mambo tunalichimba. Tuko hapa na ndugu yetu Ray. How are you?
Ah, niko poa.
Umetoka tao kafika. Tumeongea hapa mambo mengi.
Ah, nimeona mko wote.
Tumeongea mambo mengi. Napenda kusalimia ndo nijue mko aje. Tusiongee na mtu kumbe wanasemanga unaweza pigwa kumbe umeshikwa, inaitwa aje?
Stroke.
Stroke, umesimama hivi. Na lazima nione unafukunya, una nini yani una move.
Una move.
Ndio nione huyu mtu ako sawa.
Ako sawa.
Ako sawa. Msiseme anapenda salamu. Unaweza simama na mtu hivi kumbe alisimama kitambo hawezi tingika. So lazima ushike mkono ndani usikie ako namna gani. So tuko hapa na Mr. Ray. Sitaki kuongea sana, wazazi watakwambia kenye wamekuitia. Hapa hakuna haja ya intro. Wazazi watakwambia wenye wamekuitia, uongee kidogo. Mama aongee na wewe uongee. Siku hizi niko na chain ya watu. Hii ni kuweka lebo ya kampuni.
Naona haina shida. Ah,
Sawa, asante. Wazazi,
Hello my son in law.
Niko poa baba. Nimeambiwa mnanihitaji kidogo, nikasema tu acha niachane shughuli zangu nikimbie huku.
Wakati tulikaa chini na mama Joy, tuliona ni vizuri na ni heri tukuite kwa mbele hii msichana yetu tuongee mambo 1 2 3.
Ah, haina shida.
Ni vibaya?
Ah, haina shida baba. Naelewa.
Labda uko na neno unaweza sema, pia kuna neno unaweza sema pia mama yake.
Mi kwanza ni tu nilisikia uko hapa hivi, hata sikutaka kuongea sana, nikasema acha nihakikishe nimekuja juu ya ile heshima umenipea na pia ile heshima nakupea. Na nimeshukuru na naona ni kama hii story karibu inafika mwisho.
Inafika mwisho kabisa.
Juu nilikuwa nimeuliza mama kama alikuwa amekwambia hapo, though hakuniguzia sana, lakini nilikuwa nishaongea na mama nikamwelezea msimamo wangu, na kama pia umenihitaji hapa hivi, nashukuru, na pia mimi nitakusikiza cha utasema na tuone uamuzi wa mbele itakuwaje.
Ile haja kubwa ya kufanya niwaite tukue pamoja sisi vile tuko, juu najua ulikuwa umeoa msichana yetu na sisi kwa hiyo miaka yote mmekaa naye, sijaisikia ubaya wako, sijaisikia umenirudishia.
Ah, ni ukweli.
Kwa hivyo ni kama ulimweka mikononi mizuri.
Ah, nilijaribu nilijaribu
Juu hata kuna siku alikuja akaniambia makosa yako.
Nilijaribu kadri ya uwezo wangu kumtunza nikatimiza.
Labda tu mambo ilikuja kuharibika kama sisi na mama Joy hatuko, lakini sisi kwa roho yetu tulikuwa tunakupenda, tunajua uko na mtoto wetu na hujaileta makosa yako utuambie hata nakufanyia hivi nakufanyia hivi, isipokuwa ni maneno ilitokea.
Ah, ni ukweli. Kusema ukweli hapo nyuma si tumekuwa tunaishi tu vizuri na nilimpenda nikamtumikia na nikashukuru sana juu mlikubali nimtunze na mkaniamini kwamba niko na uwezo wa kutunzia msichana na nikajitolea kwake. Kusema ukweli hapo nyuma mimi sijaona makosa until Kito akuje alete historia yote ndo ikakuja kwa limelight ndo tukakuja tukajua ukweli.
Kabisa. Mpaka sisi tukajua.
So hapo nyuma amekuwa msichana mzuri na nilikuwa najikaza hadi nyinyi penye mnahitaji usaidizi mimi nilikuwa najitolea. Na nimeshukuru alikuwa msichana mzuri. Ni shida tu ndo imemharibia, lakini siwezi sema kwamba nilikuwa na shida naye, sikuwa na shida naye baba.
Lakini maana ndio nikakuita juu tulikuwa na urafiki, sitaki urafiki yetu na ifike mwisho. Nataka sasa urafiki yetu ishikane kabisa. Ile maisha tulikuwa tunakaa na wewe iendelee kuwa mazuri zaidi. Tuendelee pamoja, urafiki yetu isiishe sababu ya huyu. Eh? Tunajua nyinyi mkiachana sisi bado tutakuwa pamoja na wewe.
Naelewa. Ukweli.
Hata pia yeye pia tutakuwa pamoja naye. Nyinyi ndio mmekosana, sio sisi tumekosana.
Ni ukweli. Ah, baba kusema kweli hata kati ya no.
Sasa nilikuwa nataka Joy pia naye aongee. Unajua mtu anajiongea kwa roho yake.
Ni ukweli.
Naye aseme msimamo yake ni gani.
Mi vile tuliona mambo ime happen, haikuwa kupenda kwangu, si ndio?
Ni ukweli.
Na mi ningependa tu kuomba msamaha, at least tuachane tu for good. Okay, najua the reason mbona tunaachana ni mbaya, lakini tuachane tu Vizuri, like mtu aende side zake wakiwa tu vizuri. Naomba tu nisamehe kwa kila kitu, whatever has happened. Kwa kupenda kwangu. Naomba tu nisamehe.
Kusema kweli Joy, ilifanyika iliniumiza moyo, ilinivunja juu sikutarajia mtu angeniambia kitu kingine. Lakini hili nipata off guard, nikashikania kumbe huyu ndo the real Joy. Ikaniumiza, nikakwazika moyoni, nikashangaa mimi kama mwanaume si rahisi kujiestablish, ni mtu nang'ang'ana day in day out ndio niweze kumeet bills, najikaza nilipe bills zako, bado nishughulikie zangu na bado pia niangalie wazazi wako nyumbani, si rahisi. Ikaniumiza, nikaona ni kama una shukrani, kwa nimekuwa nahuzunika moyoni, lakini nimefika mahali nimeamua, kwa kuwa venye wazazi wangu walinilea nikiwa na mtu wa heshima na nikiwa mtu wa kuelewa. Sasa nikaelewa venye story yote imeenda na nikaona haina haja mimi niendelee kuumika moyoni, afadhali nikuachilie ndio maybe pia mimi nikuwe na maisha mazuri hapo mbele. Sasa mimi sina shida, tumeelewa venye kitu yote iko. Pia mimi sitaki tuachane tukiwa kama tuko na hiyo hasira ama hiyo beef, si tuachane tu kwa uzuri, ndio hata maybe tukikutana na kusalimia na pia wewe unanisalimia, na kama venye tu babako amesema hapo hivyo, tumekosana mimi na wewe ama tumeachana mimi na wewe, tusiachane, nisiachane nao. Wakinihitaji mimi nijitolee kwao. Yeah, kama tu venye nilikuwa nafanya tu kama kawaida. Dosa yeye atakuwa na wewe, lakini hakutakuwa na shida. Ile kusema kutoka deep inside me, mimi nimekusamea. Mimi sina shida na wewe, nimekubali venye ilikuwa.
Asante.
Baba, mimi sina shida na yeye, mimi namwachilia.
Najua naye mtoto si wa mtu mmoja.
Ni ukweli.
Mtoto anazaliwa kwa na watu wawili.
Na ukweli.
Huyu tumezaa huyu na yeye, tumemlea, tumemsomesha, tumemuonyesha mambo ya kanisa. Kwa hivyo hakuna mahali sisi tumeanguka mtihani.
Nyinyi kwa part yenu nyinyi mmeplay vizuri.
We have done our part.
Yeah, exactly.
Sasa naye mama pia naye kuwa na kitu ya kusema juu ya hiyo maneno tunaongelea. Amuongea.
Kwangu kwangu kama mzazi haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi kwangu kulingana na vile tumekaa na wewe, vile tumeishi. Ulikuwa umetuheshimu. Yani siwezi elezea kama mzazi juu ulikuwa zaidi hata ya kusema ati uko na Joy, ulikuwa kama kijana. Ulikuwa kama son. A real son to us.
Yes.
Lakini vile Joy amekuomba msamaha na umekubali, pia sisi tunakuomba msamaha kama wazazi. Na ni vizuri nimeona moyo wako umetulia, hauna uchungu na haya maneno. Na juu hali ya maisha inakuanga hivyo, unaweza kaa na mtu na ikue sio huyo Mungu alikuwa amekupangia kuishi na yeye. Na juu mambo imekuwa vile imekuwa na imekuwa hata ngumu kwako, unaona uwezi endelea na Joy. Lakini juu umemsamea na kuombea baraka kama mzazi. Na kwanza ningekuomba kama mtoto wangu uende kwanza ufikirie. Usiharakishe kuenda kwa ndoa ingine.
Ukweli.
Uangalie kwanza umalize masomo, uendelee na ile kazi uko nayo juu najua uko na majukumu mingi. Baadaye Mungu atakubariki na mtu mwenye utaishi na yeye, mwenye hutakuwa na hutarudi kuregret.
Amen.
Na Mungu kulingana na vile umekaa na kulingana na moyo wako, Mungu atakubariki. Sisi kama wazazi tumekuachia baraka. Tunakuombea neema, tunakuombea utajiri, uishi maisha mema. Na usikawahi kosa kwetu. Tukiwa na party ama kitu yeyote, tutakuwa tunakujulisha, na wewe pia kaa ukituongelesha kama wazazi.
Yeah,
Tumeachana kwa amani. Tunakuombea mazuri. Mungu wa uzima akubariki.
Amen.
Utaishi mioyoni mwetu.
Amen.
Tunakupenda sana. Na Hatutawahi kosa kukuita vile tulikuwa tunakuita son in law.
Hata mimi.
Hiyo itaishi ndani yetu.
Nashukuru.
Tumefurahia sana. Mungu akubariki sana.
Asante.
Tumeshukuru.
Sawa.
Tumeshukuru. Sasa mtamalizana na dad.
Pia mimi ya mwisho nitasema hata pia mimi nimekuombea baraka za Mungu. Mungu akutembeze vizuri, upate mali, upate vitu mingi. Tutembeleange wakati ya shida, wakati ya furaha unatutembelea.
Nitafanya hivyo baba.
Pia ukipata shida unatupigia simu.
Haina shida.
Utatuambia mama, bado niko bado mimi ni mama yako, bado mimi ni baba yako, bado hii pia ni kulingana na miaka yangu na miaka ya huyu.
Ukweli,
Hii inastahili muite mama, pia mimi unaniita baba.
Kweli.
Kwa hivyo tukipatana kwa barabara ama tukikutana wapi, unaniita baba, unaniambia shida gani?
Ya, kweli kweli. Sasa mimi nilikuwa tu bado na swali moja kuhusu mtoto na kuhusu che ilifanyika. Sasa mimi nataka nijue kama kuna kitu mtanifanyia ama mimi niko tu sawa.
Sasa wewe uko sawa, upande wetu hatuna nini, labda hata mimi sijakuuliza swali fulani. Wakati ulikuja ukiwa mgeni kwetu mkakuja na Joy, kuna kitu kidogo ulitupatia kama wazazi.
Yeah, ukweli.
Unajua hiyo kitu ulitupatia, si tulitumia na mahitaji yetu.
Ukweli.
Na labda unaweza kuwa labda umeachana ufikirie labda unaweza taka tukurudishie hiyo kitu ulitupatia, ndio sasa usikuwe na hiyo maneno ndani yako. Kama ulitupatia kitu kidogo ama ni kachai uliachia wale wazee, tulikuja tukaketi chini na wao. Kama ukitaka tukurudishie sisi hatuna shida.
Okay, na hiyo sioni kama itakuwa necessary kwa maana mimi nilitoa kutoka kwa moyo wangu. Na itakuwa vibaya sana mimi tena nikuje niseme naitaka juu nilitoa kwa moyo mmoja, sikuwa nimelazimishwa. Sasa mimi sina shida nayo juu najua kwamba Mungu atawabariki na pia mimi atanibariki niendelee vizuri. Siwezi fanyia madhara ya kuwaitisha ati mnilipe. Sihitaji kulipwa mimi. Mimi niko sawa. Che mimi nataka tu nawaombea baraka na pia nyinyi mnikumbuke maombi yenu, pia mimi nipate baraka.
Amen. Umebarikiwa.
Amen. Nashukuru.
Baraka zitakufuata milele.
Amen. Nashukuru. Saa mmefanya vizuri kuniita hapa hivi.
Tumesema labda kama unajua tunamrudisha kwa boma yetu. Sasa kwa hiyo maneno ingine hatutakuhusisha.
Ina shida.
Hiyo maneno ingine hapa na pale tutadili nayo na wazee wangu pamoja na mamu yao.
Najua hiyo ni
utembee mzuri, kama kuna kitu unatudaisha, tukae na amani ya Mungu. Ndio?
Sio tutakaa na amani ya Mungu.
Na mtu wangu ameniambia atarudi kwa kanisa. Hiyo ndio. Atakaa ndani sasa. Alikuwa anakaa katikati, sasa ataingia ndani kabisa.
Hiyo itakuwa vizuri juu pia mimi nimerudi kanisani. Ndio Mungu atukumbuke pia sisi.
Labda mtaenda tu mzungukane hivi mpatane tu kwa kanisa mmekaa mketi kiti moja. Nasema huyu ndio Mungu.
Hiyo tutaachia Mungu. Hiyo tutaachia Mungu, hiyo tunaachia
Mungu. Hakuna adhabu hawezi kukusamehe. Pia msamehe.
Ukweli.
Wameachana na amani.
Wameachana na amani,
atapata boma, huyu atapata boma. Na bado wataishi vizuri, si ati wamekuwa na maadui.
Tumeona wengi wameachana, wanakutana kwa mazishi, wanagoteana.
Na kwingine kwingi.
Wanasema tu ni milima ndio haikutani.
Milima tu ndio haikutani.
Tutakutana naye.
Na kama vile tumejuana na watu wengine.
Kwa familia, ulikuwa
kwa familia.
Sasa
umekuwa wewe, umekuwa wetu.
Ukweli ukweli kabisa. Na nyinyi pia mmeniangalia vizuri, mlikuwa mnaniheshimu, na pia nawaheshimu. Mlikuwa watu wazuri.
Nasikiaga wewe unapiga simu nasikia mama, hebu shika hiyo kairu unibuy sukari. Sasa hata tuna shida hiyo kasukari kama utakuwa bado unatuma.
Na kasukari, na
utakata simu.
Hapana, siwezi kata simu. Kama uwezo, acha niwaambie kitu kimoja, kama uwezo upo, siwezi kata nawapa. Kama niko na uwezo, mimi nitawapa. Mkiwa tu Mkisikia kuna mahali mkifinyika mahali, wewe unaniambia na ukiniambia niko hapa hivi na wazee wangu tunaongelea kitu moja mbili na tumelemewa hapa hivi, pia mimi naongezea venye nitaweza.
nyumbani karibu.
Hiyo siwezi
kata. Hata mkutana unamwambia my former wife bado uko sawa. Anakuita my former husband bado uko sawa.
Tunajuliana tu hali.
Hiyo
Hiyo kitu tumetembeza mzuri.
Ya, mmefaa
Kila mtu aishi vizuri, furahi, kila mtu akuwe na maisha
Anataka kutufurahisha. Lakini ni sawa leo. Tumefurahia.
Akuwe na baraka za Mungu. Sisi usikuwe na shida na sisi.
Siwezi kuwa na shida
pia Joy. Tuseme God is good.
Asante sana.
Kito.
Mzee mzima.
Hiyo ndio ilikuwa noma hiyo.
Familia mimi nilisema siwezi ingilia. Na mama huyu asismile hivi kumbe ana
Tuko na furaha zetu, tulikuwa tuko na mambo yetu.
Sasa mumesameana.
Tumesameana, kila kitu sasa iko clear. Wameniachilia kwa amani na hiyo nashukuru.
Umeshukuru. Mzee mzima. Wanasemanga penye wazee.
Mimi nime bless this son in law. Nimewambia hata kama wameachana, sio sisi tumeachana na yeye.
Ukweli.
Si bado tuko hivi.
Na bado mnajuana.
Bado tunajuana. Nimwambia ile kaelfu alikuwa anatumia mama Joy.
Asidelete hiyo namba.
Asidelete hiyo namba. Unajua mzee, kuna wakati kujua acha niwapika story kadogo, niwapigie story. Napenda story.
Inachekesha hata.
Kuna wakati mimi nilikuwa nakatia msichana mahali. Unajua babaka alikuwa ananiitia mjengo.
Babake.
Babaka alikuwa ananiambia, kijana uko wapi? Kwanza mimi ndo nakuwa mtu wake wa mkono. Unacheka?
Hapana.
Mimi ndo nasema imagine uko na baba mkwe anakuambia nishikie mawe. Kwa sababu kulikuwa na Hiyo heshima.
hiyo heshima.
Yeah, but sitawadanganya. Mimi nikikuja Nairobi first time nilikuwa na msichana. Na kufika huku Nairobi wazazi wake wakanijua. Nilikuanga na akipata squat ananipigia, kijana kuja, na anajua mimi nakuanga na mtoto wake. Lakini sisi tulikuwa tunaishi pamoja. Yaani mtoto alikuwa anaishi kwa familia, mimi naishi, lakini hakukuwa anakosa kuniachia squat. Sasa the problem was, lakini sasa hata tukilipwa anasema suniekee thao.
Hiyo Mama Joy anataka.
Yeah, haina shida kama kitu, kama uwezo uko unapeana tu, unawasaidia.
Unapeana, So friendship ni kitu mzuri.
Kama uwezo uko. Ukweli.
So, Joy, mimi nataka tu uwe mwenyewe hata uombe msamaha kwa kitu ulikosa. General forgiveness kwa watu hapa before tuingie kwa hiyo mambo ingine.
So kila mtu tu hapa vile tuko. Mliona chenye ili happen, like kila kitu. Na haikuwa kupenda kwangu. You all know that. Si ndio?
Yeah, maybe so.
Naomba tu mnisamehe. And I wish us the very best kwa maisha yetu as we continue. Naomba tu mnisamehe. Tafadhali.
Watu wamekutusi hapa, mafans. Deal with them. Haya, mtu wa kwanza ni kuhesabia watu wamekupeleka mbio. Nicholas.
Anaitwa Nicholas.
Anaitwa sijui Nicholas. Kuna watu wako hapa wengi, Odongo, kuna Vyambo. Watu wako hapa wengi.
Oh. So
kina Aisha.
To the fans, kwenye mlianzia na sisi, penye ilianzia hii mambo na vile saizi mnaona penye tumefika, yote haikuwa juu yangu, like, sikufanya kupenda, juu ya kupenda. Nilikuwa tu nimepelekwa pelekwa tu hivi na auntie, lakini saizi niko sure niko sawa. Tukimaliza hii mambo ya mila, I'm sure nitakuwa tu sawa, nianze tu maisha yangu. Hadi nyinyi naomba mnisamehe, and I hope pia mmelearn, 'cause huko nje vitu zina happen, familia, relatives, si wote ni wazuri, si wote wanatutakia mazuri. Na tulearn tu kuheshimu wazazi wetu and our partners, to stick tu na mtu mmoja.
Yes.
Magonjwa ziko huku nje.
Wewe umepata moja? Umepata moja?
Mambo ya God nilipima nikapata niko sawa. Sasa niko sawa, niko sawa.
Oh, so
naomba tu mnisamehe. Na pia mniwish nikuwe tu na maisha poa, msiongee vibaya sana.
Usiongee vibaya sana. So the wakusamehe.
Nisamehe pia mimi.
So my people, I think umesikia msichana wenu ameweza kujiongelesha na akasema labda haikuwa kupenda kwake, na hivyo ndo mambo yako. So tutaacha mambo ya familia, wao wenyewe watakaa chini, lakini mzee, update nazitaka kutoka kwako, uniambie kulikuwaje.
Updates na
utanipea after mmemaliza kila kitu.
Sasa ingia kwa wazee, niongea na wale wazee wakubwa kubwa kuniliko.
Sasa itakuwaje?
Ile niliongea na sasa
mchinje kondoo, mbuzi.
Sasa ndio nitakupea updates. Nikwambia hapa kulienda aje, hapa kulienda hivi, hapa kulienda mtoto tumpea hii jina.
Sawa. Okay, wewe nahitaji live yako anytime from now. Nataka ukuje live. Mama, nataka ukuje live. Nataka ukuje live. Sawa?
Utanipanga tu.
Ndawaelezea mzee, nataka ukuje live. Then Paul pia nataka akuje live.
Oh.
So mwenye atakuwa karibu start, leo ni siku gani? Leo starting from Monday. Monday. Sijui Monday ni siku mbili, kesho na kesho kutwa. Monday ikifika, Monday kama mwenye atakuwa around.
Haina shida.
Anza live, ukuje kwa kamera, uongee na mafans, utuelezee the experience of this one, si ndio? Pia kuna watu hapo watakuadvise live, tutapiga simu, tutaongea na watu, watakuadvise na watakuguide.
Haina issue.
My people, nimesema thank you whichever time manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Since day one, since tuliwashe tupate huyu leo, I think tumefikia hapa.
Tunataka tuwa release kwa sababu Paulo amesema kuna mahali anakimbia mambo ya kazi hapa na pale. Mzee amesema tumpee muda waweze kutafuta mbuzi, waweze kutengeneza huyo msichana pia atengenezwe na mama ako hapa. So in case of anything na updates we will bring you maybe from Monday, na Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki. And if umelearn kitu hapa, comment down there utuambie Kito Team is the best or not. Na still kama bado unataka kununua chai, si ndio?
Unaweza nunua.
Ukiona nimetengeneza hii familia na unaweza leta appreciation, nunua chai. Ama kila mtu akiingia live, chai tutakuweka hapo namba. Chai ikiwekwa iwekwe. Si ni ukweli?
Ukweli, ukweli.
So mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki, lakini chai yangu ni tofauti. Chai yangu namba ndio hapa chini ya screen. Director ashaweka namba, hiyo ndi chai yangu. Mzee, enda na familia mkae chini muongee. Mimi sina ubaya na Mungu azidi kuwabariki. I think hii ndo mambo tumekuja tukakaa na mimi nawanyang'anya vitu zangu, sawa? Nataka kwenda kwa street kutafuta wengine.
Haina shida.
Na tusaidiane na watu wengi. Naingia kwa street nitafute wengine. So Mungu awabariki.
Asante.
Kuna swali?
Mimi niko sawa.
Uko sawa?
Niko kushukuru tu, umenisaidia sana.
Umetutatulia, tunashukuru Mungu.
Na wache kusumbua wazazi. Sawa? Wacha kusmile hapo, wacha kusumbua wazazi.
Sikuwa nawasumbua, ni saizi tu.
Akisumbua mniite.
Tutakuita tu.
Kitu.
Lakini mahali tumefika, sasa nimeona
Wewe unasikia
Mniite.
mabadiliko.
Huyu mnaenda natandika mzee.
Sasa nimeshukuru Mungu umekuwa bridge ya hii maneno.
Mbona wewe uitwe?
Kweli.
Na uendelee na hiyo mazuri yako. Umekuwa bridge kwa hii familia.
Asante mzee.
Bridge ya kuheshimiana na kukaa ndani ya Mungu.
Asante mzee. Mungu akubariki mzee.
Kabisa, kabisa.
Sasa hivyo ndo tumemaliza hii mambo venye yalianza from since day one up to now manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Walioanza episode 1 mpaka saa hizi walifuatilia hii mambo tukiwa na Paul kwa barabara akieleza ndo tuingie tupate huyu mtu. Mungu awabariki kama hujakosa chochote. Na wale walioingilia katikati, rudi nyuma utatupata tukiwa pale, si ndio? Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.